Serikali imeanza kuwalipa fidia wananchi zaidi ya 6,000 waliopisha hifadhi ya taifa ya Ruaha baada ya kusubiri kwa muda wa miaka 8 hadi sasa. Mkuu wa mkoa wa Mbeya Amos Makalla amepokea hundi ya zaidi ya shilingi milioni 362 kutoka Mamlaka ya Hifadhi za Taifa TANAPA na kukabidhi uongozi wa halmashauri ya wilaya Mbarali kwa lengo la kuanza kuwalipa wananchi haraka iwezekanavyo. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Hosea Cheyo.
Fedha hizi zimeandikwa
Ni makabidhiano ya hundi yenye thamani ya shilingi zaidi ya milioni 362 kwa wananchi wa vijiji 7 na vitongoji vitatu vya kata za Msangaji waliopisha upanuzi wa hifadhi ya taifa ya Ruaha wilayani Mbarali baada ya kusubiri miaka 8 sasa.
leo rasmi, ndio nahitimisha mjadala mzima wa malipo kwa ajili ya mapunjo ya fidia. Sio fidia, fidia mlilipwa, kwa hiyo kulikuwa na mapunjo ya fidia. Malipo haya safari hii, hizi fedha milioni 362 ni fedha za moto, ni fedha za moto. Hatutaki yale yaliyojirudia kwa halmashauri kufika mahali kukaa na ubadhirifu wa milioni 192. Sitaki kuzirudia.
Mwenyekiti wa wahanga wa kupisha eneo la hifadhi ya Ruaha tangu mwaka 2006, Peter Mbijima, kwa niaba ya wananchi zaidi ya 6,000 amesema huu ni mwanzo wa serikali kujali wananchi wake.
Na kamati hii imefanya kazi kubwa sana kuwafanya wananchi wa Mbarali wasiwe kama sehemu zingine ambazo zimekuwa na kawaida kufanya maandamano. Kwa hiyo ilikuwa kamati na mchango mkubwa sana kuwashirikisha wananchi, kuwashauri tuendelee kuwa na utulivu, kama vile mawaziri walivyokuwa wanatuandikia barua kwamba muendelee kuwa na utulivu wakati serikali inawashughulikia swala lenu.
Pamoja na wananchi kuanza kulipwa fedha za fidia, lakini zoezi la utoaji wa fidia mwaka 2007 lililofanywa na halmashauri ya wilaya ya Mbarali liligubikwa na matumizi mabaya ya fedha za umma zaidi ya shilingi milioni 192. Fidia ya wananchi hazijulikani zilipo.
Kuna watu waliotumiwa wamekula shilingi milioni 192. Na leo hii je, kwenye malipo haya milioni 362 hayo milioni 192 inakwenda wapi? Je, itaingia humo humo?
Serikali ikiweza walipe watu kwa kiwango kimoja, lakini kwa bahati mbaya hilo halijatokea. Wanaenda kurudia fidia, yani vipimo vile vile vya zamani ambavyo sisi tulivilalamikia kwamba inaweza ikawa tatizo.
Hatujalizika sana na hiki kiwango alichokitoa, nikitegemea kwa sababu kwanza sisi ni wahanga ambao tuna vitu vingi sana ambavyo tumepoteza, kwa mfano kama ardhi.
Kutoka hapa Mbarali mkoani Mbeya, mimi ni Hosea wa TBC.